Shirikisho la Mpira Tanzania yani TFF limetoa taarifa ya kuufungia uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam. Waraka wa TFF unasema, na nukuu, "Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limeufungia uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kutumika kwa michezo ya ligi kuu kwa kukosa vigezo vya kikanuni na sheria ya mpira wa miguu. Miundombinu ya uwanja huo haikidhi matakwa ya kanuni kama ilivyofahamishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za vilabu." Kufuatia uamuzi huo, timu zote zinazotumia uwanja huo kwa michezo yao ya nyumbani zitalazimika kutumia uwanja mwingine kama kanuni inavyoelekeza mpaka uwanja wao utakapofunguliwa baada ya kufanyiwa marekebisho na kukaguliwa na TFF. Clifford Mario Ndimbo, ofisa wa habari TFF, Disemba 22 mwaka 2023. Kufuatia tukio hilo la kufungiwa kwa uwanja huo wa Uhuru, yamezuka mengi kwa wadau wa kandanda, kwani klabu ya Simba Sports Club Lunyasi inatumia uwanja huo kama dimba lake la nyumbani. Kuachilia mbali tukio hilo, mkuu wa habari wa mawasiliano na Azam FC Zaka Zakazi ametoa taarifa ya ukodishwaji wa uwanja wa Azam Complex kwa vilabu vingine, huku ikiwa kama ifuatavyo. Azam Complex Stadium Rent Cost. Local team kwa maana ya timu za nyumbani. Training ni shilingi 600,000 kwa mchana, usiku 1,500,000. Lakini kwa mechi moja kwa uwanja wa Azam Complex ni 590,000 iwe usiku ama jioni. International team kwa maana timu za kigeni kutoka mataifa mengine, training ni dola 1,000, lakini kwa mechi ni dola 5,000. Miongoni mwa vigezo ambavyo wanavyo Azam Complex, the payment must be 2 days before the desired days, kwa maana malipo yanatakiwa yawe siku 2 kabla ya matumizi. Lakini pia no discount shall be given from the above, hakuna kitakachopunguzwa kwa yaliyotajwa hapo juu. The payment must be done to the bank account. Lakini pia wanasema kwamba malipo yanatakiwa yafanyike kwenye benki account ya Azam FC Limited kwa Standard Chartered. Miongoni mwa maswali ya kujiuliza, je, Simba Sports Club atatumia uwanja gani kama dimba lake la nyumbani? Mimi ni Ismail Mshana na hii ni Choice Sports. Endelea kusalia nasi tukusogezee matukio yote ya kisoka yanayojiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo.